Kuvuga kugira ndababwire ingene twiteguye. Nibaza ko twiteguye neza cane. Tubanje gushimira kwanza Tanzania ingene yatwakiriye. Batwakiriye neza cane, turashima gose kuva tukiza gukina urukino rwa gicuti na Mwanza, batwakiriye neza gushika dushike ngaha Dar es Salaam, nukuri turashima. Twiteguye neza, abakinyi bose bameze neza, twiteguriye urukino ejo kurutsinda, urukino rwa Yanga, twaje twiteguye atabwoba, tumeze neza cane.
Merci. Okay, Swahili.
Swahili.
Girako.
Haya, nashukuru kwanza kunipa na neno. Nashukuru kwa gisi Tanzania wametupokea. Tunashukuru sana tangu Mwanza wametupokea vizuri kwa machi ya kirafiki. Na gisi tumefika Tanzania, Dar es Salaam na penyewe wametupokea vizuri sana. Tunamshukuru sana viongozi wa Tanzania na tunajiandaa vizuri sana kwa machi ya kesho, mechi yenye tunategemea kama tutapata ushindi. Haya, asanteni.
Nahodha.
Naweza sema kama kwa kisasa mpira hauna nyumbani, hauna. Mimi nawazia kama tumejiandaa vizuri na jana tumefanyia mazoezi kwa Azam Complex pe tutachezea machi. Naona mimi sina hofu yoyote, sina shida, ila tutacheza.
Naitwa Mikazi Kundemba.
Mechi hazifananaki. Mechi kwa gisi najiandaa kwa mechi ya Pamba, sio ndio gisi nitajiandaa kwa mechi ya Yanga. Mechi ya Pamba kuna gisi napasha ipanga na mechi ya Yanga naipanga kivyake. Sasa nishafaa wiki hapa, niliona machi ya Simba, niliona machi ya Azam walicheza na Yanga. Tumejipanga vizuri, mimi nawazia kama mambo yataendeka vizuri zaidi. Zia kifundi siwezi ongelea hapa. Na siwezi ongelea hapa, hiyo ni mimi ndio najua na wachezaji wangu wenye tulishapanga na niko sure kama sisi gisi tuliona gisi walicheza machi ya Azam na machi ya Simba, tulishawasoma, tunajua mbinu zetu tutatumia. Kwa hapa nimwambia siwezi tumia maneno kama kifundi gisi tumepanga sisi. Ila Yanga ni timu nzuri, najua kucheza, ishafika fasi sisi wote hapa tunajua kama iko kwingine level, lakini sasa itutie oga, tumeshaona gisi wako wanacheza vizuri, kila jwele, kila mchezaji wa Yanga anajitahidi kucheza kabisa, tunaona kama wako na experience, lakini na sisi njoo wakati wa kujipima vizuri penye tunafikia.
Mchezo huu unachukulia kiupesi au kigumu kwa ajili?
Hakuna mchezo mwepesi katika ya mechi yoyote. Kila mechi inakuwa ni ngumu. Mwaka jana na sisi tuliwahi kufika pale walifika, tuliwahi pa kucheza Champions League na miaka inaisha, lakini nawazia kama na sisi tuko tunarudia hivi.
Champions League.
Sasa hivi njoo tunataka tuwaoneshe kama tumerudi. Ya kimbinu tutawaonesha kama hatutizami ya mwaka jana, tuko kwa kisasa.
Kiufundi pengine eneo lipi ambalo unaamini Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambalo unaamini Yanga wanaweza kuwa dhaifu zaidi?
Sisi pandisha kidogo.
Kiufundi kama kocha, unaamini eneo lipi ambalo Yanga wako bora zaidi na eneo lipi ambapo pengine wanaweza kuwa wako dhaifu zaidi kwa jicho la kiufundi ambalo wengi
Wako bora fasi yote sa naona kifundi wako bora tu, timu yote iko vizuri.
Dada huyo hapo.
Wachezaji wa Yanga
Kwa kwenye timu yako wewe, ya ni wachezaji wangapi ambao watakosekana kuelekea mchezo wa kesho?
Wanakosekana,
Yaani wachezaji ambao labda ni majeruhi au
Hawatokuwepo.
wapo.
wanaumwa.
Wote wako vizuri, wote wako vizuri. Wote wako vizuri, tumeenda wote wako vizuri, hakuna hata mwenye anaumwa.
Dada hapa.
Na juu tukitizama Yanga fasi nafika na sisi morale iko juu sana. Wanataka sijui wanasemaje, wanakania, yani wanataka kucheza machi, wanaitaka mechi sana.
na wanataka wacheze na wajioneshe, waoneshe fasi wanafika na wenyewe.
Achana naye, ongea na captain.
Ewa.
Ongea na captain.
Chapa.
Captain, captain, captain.
Katikati hapa kidogo. Captain Bwana Hussein Ndayishimiye, captain na goalkeeper wa Vitalo.
No.
Nyie mmejiandaa vipi kama wachezaji kwa mchezo?
Naitwa Ndayishimiye Hussein, ni kiongozi wa wachezaji. Kama kiongozi upande wetu sisi wachezaji tuko vizuri sana, maandalizi yameenea, tunachosubiria tu ni muda ufike tuende kucheza hiyo game. Upande wetu sisi tuko salama, tunashukuru viongozi, kila kitu tunachohitaji wanatufikishia. Tuko vizuri sana, mechi itakuwa nzuri kwa upande wetu sisi wachezaji. Wachezaji wangu wote, unapomsikiliza huyu anakwambia nataka nionyeshe kitu chenye Watanzania wao wanasema kiwezekani. Mchezaji wote, mechi ya kesho ni mechi ya kuonyesha kama vile Tanzania kila kitu kinawezekana, kwa sababu ukiangalia watu wote hapa Yanga Yanga. Mi kwa ujumla tu wachezaji wangu wako vizuri. Wako vizuri sana, wako vizuri, tumejiandalia vizuri sana.
Tugeuze.
Tayari?
Sawa, sawa. Umemaliza?
Tayari.
Mmemaliza na yeye?
Swali la mwisho kwa mchezaji alafu
Kwa hilo na sisi pia tuko na wachezaji wa kigeni wapo tena zaidi ya watano. Wapo wenye uwezo wa juu. Chendazani kasema tu sisi hatuwezi tukasema maneno mengi, ila tunachohitaji ni kujua tu wachezaji wangu mimi, hakuna mchezaji yuko na majeraha, hakuna mchezaji yuko na tatizo na mwalimu, yuko na tatizo na viongozi. Sisi wote tuko vizuri. Yaani mechi tunaiandaa ili kesho kwa uwezo wa Mungu insha Allah tutoke na ushindi.
Tunamaliza sasa, asante, tutarudi kwenye uwanja.
Nitoke.
Mimi nataka nimnihoji. Naitwa Arsene Buchuti, niko msemaji wa Vitalo Football Club, mhusika na mambo ya mawasiliano na communication. Sisi gisi tulivyosema kwenye vipindi tofauti, ikiwa kwenye Clown FM, ikiwa kwenye Wasafi FM na zingine media, hata Azam, nimewaahidi kwamba timu yetu ya Vitalo itapata alama 3 kwenye mechi ya awali. Mimi na wachezaji na kocha wangu Guardiola huyu, tutaonesha mpira mzuri sana. Che, naomba Watanzania, naomba vitu viwili. Niko na cha kwanza, nawaambia mtu mwenye yuko na pressure asije uwanjani. Cha pili, napatia challenge wachezaji wa Yanga wakina Azizi Paka au Baleke Mamieto sijui Diala, waje na copy book na pen. Kocha wetu Guardiola hapa wa Burundi anaitwa Paris, ataonesha mpira wa kisasa. Mwaka jana tumekuwa kwenye bora wa ligi. Kwanza tumeanza na mwaka wa 23 mwezi wa Mei ndo tumepata President Jamari Sefu akarudi kuongoza timu. Jamari Sefu ni nani? Ni president mwenye amebeba kombe inaitwa CECAFA 2013. Hiyo kombe tumeibeba mbele ya timu kama Simba, Yanga na zingine kama Gor Mahia. Hizo timu zote tulikuwa tunazikunywa kama supu ya majani. Sasa kesho mje kwenye uwanja, nimeshatafuta hata DJ kutoka Sweden, nimeshamshusha hapa, anaitwa Milva, come on. Tanzania huyu. Yuko na kazi ya kupiga mziki wa Burundi na Tanzania. Njoo hapa.
Wakati mnamnyoa.
Baada ya sherehe. Kuna kazi ya kupiga nyimbo za Kirundi na Kitanzania. Si ndio?
Ndio.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa DJ Milva, naishi Sweden, na nashukuru sana kupewa na hii fursa, like this opportunity, yeah, to do something to entertain the crowd, entertain the players. It's really a big opportunity for me and I feel proud of it. So I hope I will do my best and nitaridhisha wenye watakuwepo. Thank you.
Sawa, na ile nyimbo ya Harmonize tukiwapiga utie. Sawa, asante.
Thank you.
Okay, nashukuru sana. Sasa watu wa Tanzania na Zanzibar mfuatilie mechi kesho, mtaona La Masia tuko na wakina Lamine Yamal, mchezaji wa vipaji. Sijui kama mmeona final ya Olympic, wale wachezaji wa Spanish wameonyesha kama football ya kisasa, watu hawakuwa na wadharau, sijui. Okay, asante, naenda.
Msemaji, kwa hiyo tunaweza tukapata burudani endapo hata kama matokeo yakiwa tofauti kweli?
Mimi nakwambia niko na alama 3. Baada ya mechi nyie wote karibu, nitakuwa pale, nitawapa interview. Lakini naomba kesho nikimpiga Young Africans, Ali Kamwe na staff ya Yanga wajiuzuru. Sawa, bye. Tunaenda, tuko na kazi.
Sawa.